الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله العظيم، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واعلموا أن التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shikamaneni na amri zake na tujiepushe na yale aliyoyakataza, na jueni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia kama alivyowahusia wale waliopita kabla yetu sisi kumcha yeye, kufuata amri zake na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Anasema Mwenyezi Mungu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, tumewahusia wale ambao tumewapa kitabu kabla yenu na nyinyi pia tunakuhusieni, anittaqullah, mumche Allah, mufuate sheria za Allah anavyokuamrisheni, mujiepushe na sheria za Allah alizozikataza, basi msizikaribie. Wala ajaban an takuna hadhihi alwasiyya hiya wasiyatu Allah ta'ala lilkhalqi ajma'in, awwalihim wa akhirihim wa insihim wa jinnihim. Wala si kioja kuwa wasia huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa viumbe vyote, waliopita kabla yetu, waliopo sasa hivi na watakaokuja, binadamu wote pamoja na majini, kuwa huu ndio wasia alioleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad awsa Allah Subhanahu wa Ta'ala bidhalika ashrafu nnasi wa umumi alkhalq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawahusia watukufu katika viumbe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali viumbe wote wanatakiwa wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi watu, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba waliopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, amewaumba ili muweze kufuata sheria zake, ili muweze kujiepusha na yale aliyoyakataza. Fatariqu tahqiqi at-taqwa tahqiqu al-ibada, ikiwa utafuata njia ya ucha Mungu, basi jua kwamba ni hii njia ya ibada. Ikiwa utaitaka njia ya kuwa mcha Mungu, basi njia ya kuwa mcha Mungu ni kushikamana na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhihi ja'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala wasiyah lilawwalin wal akhirin. Lam yaj'al Allah subhanahu wa ta'ala wasiyati lilawwalin wal akhirin illa annaha thamaratu tahqiqi alghayati min alkhalq.
Hakuifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii wasia hii kuwa watu washikamane sana na amri zake na wajiepushe na aliyokatazwa, isipokuwa ndiyo lengo ambalo wameumbwa viumbe juu ya lengo hilo, na si jengine ni ibada kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa waniabudu. Wama khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Na aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeziumba mbingu saba na akaumba ardhi saba mfano wa mbingu. Yatanazzalu al-amru bainahun, baada ya kuumba mbingu saba na ardhi saba akaanza kushusha sasa amri zake kwa viumbe. Hichi kifanyeni, hichi msifanye, haya yakithirisheni, haya jiepusheni nayo. Yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mupate kujua kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwamba Mwenyezi Mungu amevizunguka vitu vyote. Mwenyezi Mungu ana ujuzi na vitu vyote vinavyofanyika duniani, ambavyo vimefanyika na ambavyo havijafanyika na ambavyo vitafanyika, vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala anavielewa na anavijua na anavizidi kimaarifa. Allahu khalaqana lina'rifahu jalla fi ulah, ametuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala na lengo la kuumbwa kwetu tumjue yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Wa linuhaqiqa lahu alibada, na tumeumbwa na Mwenyezi Mungu si kwa jambo jengine lolote, bali ni kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili yake. Ametuumba Allah ili tufanye ibada kwa ajili yake. Wa hadhihi hiya alghayatu min alkhalq, na hili ndiyo lengo na hili ndiyo kubwa ambalo limemsababisha mwanadamu aumbwe na aletwe katika dunia, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas, hakuna jengine. Hayo mengine ni starehe za kumwezesha yeye tu kuweza kuishi, lakini lengo kubwa kabisa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, thumma inna hadha laysa suda wala abatha, ikisha hivi kuumbwa alikotuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kuwa yataisha hivi hivi tu basi ndio mchezo ushakwisha kuumbwa kwetu. La, sio kwamba kuumbwa kwetu sisi na tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiyafanya hayo ndio mambo yataishia hapo hapo. Hapana, bali kuna amri nyingine itakuja huko mbele baada ya kumaliza umri wetu tutakaoishi hapa duniani. Inna lahu aqibatun wa ghaya wa hiya almurad bil khalq. Kuna mwisho na kuna hisabu na kuna malipo, na hayo ndiyo malengo ya kuumbwa mwanadamu. Fallahu subhanahu wa ta'ala arada minna ibada wa arada bina almuhasaba wa aljazau ala dhalik. Ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala na akatutaka sisi tumwabudu, na baada ya ibada akataka aje atuhisabu kwa zile ibada tulizozifanya, halafu atatulipa baada ya hisabu. Ndugu Islam, watalipwa watu imma kwa mema walioyafanya wapewe mema vile vile, na ikiwa ni kwa mabaya watakayoyafanya basi vile vile watalipwa kwa mujibu wa wao walivyofanya katika dunia. Anasema Mwenyezi Mungu, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, Ni ya Mwenyezi Mungu yote yaliyoko mbinguni na yaliyopo katika ardhi, liyajzia alladhina asau bima amilu, na kayaeka Mwenyezi Mungu katika dunia mambo hayo yote yaliyomo kwa ajili ya mwanadamu ili apate kuja kumlipa yule atakayefanya uovu kwa yale aliyoyafanya. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na aje amlipe yule atakayefanya wema, ampe wema vile vile kama yeye alivyofanya wema. Na katika aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, hakika kiyama kitakuja tu, hakuna wasiwasi wowote. Najaribu kukificha kusudi hivi ili nipate kuja kumlipa. Litujza kullu nafsin bima tas'a, ili nije nimlipe kila mtu kwa yale anayoyafanya katika dunia. Ndugu Islam, kiyama kipo, kiyama kitakuja, hakuna mjadala mwingine wowote. Tunachotakiwa sisi ni kukithirisha kufanya ibada ili kitakapofika hicho kiyama tuwe katika hali ya amani na hali ya usalama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aya nyingine anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi binadamu anadhani ataachwa tu burebure hivi baada ya kushakuumbwa, halafu azunguke katika dunia tu mpaka afe, aachwe ajifanyie yeye mwenyewe anavyotaka katika dunia, ataachwa tu burebure? La, hawezi kuachwa burebure. Kuna mambo aliyoamrishwa na kuna mambo ataulizwa vipi aliyasimamia yale aliyoamrishwa. Ndugu Islam, aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani nyinyi mmeumbwa bure bure tu hivi hivi, mfanye mtakavyo nyie, msifuate sheria za Allah. Jami'ul khalqi ala ikhtilafihim wa usurihim wa amsarihim wa ahwalihim ila Allahi sairun, viumbe wote duniani wote, wazungu, Wachina, Waswahili, wa Afrika, Waarabu, Wahindi, viumbe wote pamoja na ikhtilafu zao wanavyozifanya na walivyojiwekea katika dunia, Masunni, Maibadhi, Mashia, Wakristo, wasiokuwa Wakristo, Makadiani, wote viumbe wote katika dunia watapita katika njia moja tu, na hii tunaiona. Kila mmoja atafukiwa katika mchanga. Sote tutakwenda katika njia hiyo. Fal khalqu kulluhum marji'uhum ila Allahi azza wa jalla, viumbe wote watarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Baada ya kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, huko ndiko kutakuwa na mahisabu. Fa ayu tariqun salakuhu, njia yoyote watakaoamua wao kupita, kifo chochote watakachoamua wao kuondokea katika dunia au kitakachowakumba, ikiwa watakufa kwa kuumwa, ikiwa atakufa kwa kugongwa na gari, ikiwa atazama baharini, akiwa ataungua kwa moto, akiwa atakufa katika vita vya mabomu, popote atakapokufa, akianguka kwenye ndege, basi atakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hana njia nyingine. Usije ukaona ukifa ndio basi ashakwisha. La, ukifa ndio kwanza mchezo haujaanza, ndio kwanza mchezo haujaanza, hata hisabu haijapita, hata malipo hujalipwa, na adhabu au neema hazijaja bado kabisa. Usije ukaona tayari ndio mambo yashakwisha pale. La, ndugu Islam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila Allahi almasir, kwa binadamu wote kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yao, hakuna sehemu nyingine. Usije ukadhani tena ukizama baharini ndio mambo yashakwisha, samaki watakula. Hapana, utarudishwa na utaekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine anasema inna ilaina iyabahum, hakika nyinyi kwetu sisi ndiko mtakakorejea. Wa inna alaina hisabahum, na hakika kwetu sisi ndiko kuna hisabu zenu. Kwa hiyo unayoyafanya katika dunia, elewa kwamba iko siku ya hisabu na lazima utaambiwa yale uliyoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, Anasema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wa huwa alladhi yatawaffakum billayl, ni yeye Mwenyezi Mungu anayekufisheni, yatawaffakum billaili, anayekufisheni nyakati za usiku, wa ya'lamu ma jarahtum binnahar, na anayajua mnayoyafanya nyakati za mchana, thumma yab'athukum fihi, halafu atakufufueni. Mko duniani, Mwenyezi Mungu anakujueni kwa yote mnayoyafanya. Ikiwa utajificha katika kiza cha usiku ufanye, utaona huonekani, basi yeye anajua. Ikiwa utafanya si dhahir hadharani, kila mmoja akuone, basi na Allah anakuona. Utakapokufa na akakufufua, basi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, liyuqdha ajalin musamma thumma ilayya marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ikisha mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atakupeni habari za yote mnayoyafanya, mliokuwa mkiyafanya katika dunia. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiye mwenye uwezo juu ya waja wake, na yeye ndiye mwenye nguvu za kila kitu juu ya waja wake. Wayursilu alaikum hafadha, na anakutumieni nyinyi wasimamizi, walinzi, wachungaji wanayoyaangalia mambo yenu mnayoyafanya. Hata idha jaa ahadahumul maut, mpaka yatakapomjia mmoja wenu mauti, tawaffathu rusuluna, basi wale wajumbe wetu tuliowakilisha kwao wanawafisha, wahum la yufarritun, na hawendi kinyume, wanafanya yale walioambiwa, wala hawendi kinyume. Malaika wa Allah waliowakilishwa kwako, basi wanafanya vile walivyowakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufa kwako, Mwenyezi Mungu anasema thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, ikisha mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Mola wenu wa haki. Hapo ndipo mnapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kulluna sanuraddu ila Allah, sote tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, ikisha mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Mola wenu aliyekuwa wa haki. Liljaza ala ithaba, mtakwenda kulipwa kwa wale ambao wamepatia katika mafanyo yao waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Ikiwa umefanya mema, basi utalipwa thawabu kwa yale uliyoyafanya, na kama utafanya uovu, basi utalipwa uovu wako kwa vile namna ulivyofanya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa laysa lilinsani illa ma saa, na hatolipwa mwanadamu isipokuwa yale aliyoyafanya. Ulicholima ndicho utakachovuna. Ukilima mahindi utalima mahindi. Huwezi kulima ngano halafu ukavuna ndizi. Ukilima ndizi utavuna ndizi. Ukifanya matendo maovu utalipwa maovu. Ukifanya matendo mazuri utalipwa yaliyokuwa mazuri. Wa alaysa lilinsani illa ma saa, na binadamu atalipwa kwa kama vile alivyofanya yeye mwenyewe. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na yale yote aliyoyafanya katika dunia yataonekana siku ya Kiyama. Yote Mwenyezi Mungu atayaweka hadharani. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, baada ya kushakukupa na akakuonesha, atakulipa malipo mnasaba na matendo yako uliyoyafanya katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujihadhari sana matendo yetu tunayoyafanya yasije yakatugeukia siku ya Kiyama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tutarejeshwa kwa Allah. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, wote walioko mbinguni malaika na walioko ardhini viumbe wengine, ati rahmanu abda, watakuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala watumwa. Ikiwa ni rais, ikiwa ni waziri, ikiwa ni mtu wa kawaida, ikiwa ni bosi, ikiwa ni mtumwa, ikiwa ni mume, ikiwa ni mke, akiwa mkubwa na akiwa mdogo, atakuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtumwa.
Mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayekuja yeye akawa ni bosi anaheshimika pale, la, atakuja yeye ni mtu wa hali ya chini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima tujiandalie hapa ili kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukapokelewe wenye kuheshimiwa, na ibada zako ndizo zitakazokufanya Allah subhanahu wa ta'ala akupokee vizuri kule na akuweke katika hishma, akuweke katika jukwaa la VIP, katika kivuli chake, katika watu watakaofunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluhu, katika siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Allah. Ni shabun nashaa fi ta'atillah, fi ibadatillah, ni yule kijana aliyeinukia katika taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo atakuwa katika jukwaa la VIP siku ya Kiyama. Lazima tujiandae na sisi tukapate sehemu kama hizo. Ndugu zangu Waislamu, ma minna min ahadin illa sayalqa Allahu azza wa jal wa yantahi, na hakuna yeyote kati yetu sisi isipokuwa lazima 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 atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia yoyote utakayopita, na atatulipa kwa ihsanin ihsan. Ikiwa tumefanya wema atatulipa kwa wema, na atawalipa wale waliofanya uovu vile vile atawalipa kwa uovu. Fahuwa Allah subhanahu wa ta'ala yataqallabu ibadahu baina yadayhi, baina adlihi wa fadlihi, yeye ndiye atakayetupa huko tukenda. Ikiwa ni uadilifu basi atatupa yale tuliyofanya sisi kwa uadilifu, na ikiwa tumefanya uovu basi vile vile atatulipa kwa uovu wetu. La dhulma al-yawma, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna dhulma siku hiyo, siku ya Kiyama hatodhulumiwa mtu yoyote. La dhulma al-yawm, hakuna dhulma leo hapa, kila mmoja atalipwa kwa mujibu alivyofanya yeye mwenyewe. Aya nyingine anasema inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, hakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu kwa chochote katika mambo walioyafanya. Na aya nyingine anasema wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mola wako hawadhulumu waja wake. Na aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala wama dhalamnahum, na hatukuwadhulumu watu kwa matendo walioyafanya, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe ndio waliojidhulumu nafsi zao walipokuwa duniani, hawakutaka kuyafanya au waliyafanya kwa uchache au hawakufanya kabisa. Ndugu zangu Waislamu, lengo la kuumbwa kwetu sisi ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanyia ibada. Hilo ndio lengo letu, na mwisho wetu ni kwenda kulipwa kwa mujibu wa ibada zetu tulizozifanya. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda, kila mmoja kati yetu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamjia mmoja mmoja. Usije ukadhani kwenye uwanja wa hukumu Mwenyezi Mungu akisimama pale atatuuliza sote humo msikitini tulio, vipi jamani, mmesali? Ndiyo tumesali. La, mmoja baada mmoja. Hebu nieleze ibada zako, umefungaje? Umefanya vipi? Ahadi zako zilikuwaje? Atakwenda kwa mwingine, kwa mmoja mmoja, sio kwa jumla jumla. Hauhukumiwi msikiti mzima wala darasa zima. Atapitiwa mtu mmoja mmoja kwa matendo yake na ataulizwa vipi kayafanya. Ndugu Waislamu, utaondoka katika dunia peke yako, huna chochote ambacho umekichukua na utakachoondoka nacho, hata uwe umemiliki kiasi gani na vitu gani. Hutoichukua nyumba yako, hutochukua cheo chako, hutozichukua mali zako, hutowachukua wake zako au watoto wako. Utaondoka peke yako. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ji'tumuna furada, mmetujia peke yenu siku ya Kiyama, mnarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yenu. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni na mkaletwa duniani, mmekuja peke yenu.
Nani hapa aliozaliwa ye na mwenzake? Au nani waliozaliwa kundi zima hapa na mama yao? Kila mmoja akazaliwa kipeke yake, kivyake vyake. Na aliyezaliwa hajaja na nyumba wala gari, hajaja na mali wala cheo, kazaliwa peke yake, hana alichonacho wala hawezi chochote mpaka umsaidie. Basi vile vile ulivyokuwa ukisaidiwa wakati wa kuja duniani, ndivyo utakavyosaidiwa wakati unaondoka duniani. Au mshamuona mtu anaondoka duniani, washampakia kwenye jeneza, ndege ndio nampeleka kaburini, inatua kaburini pale, anatolewa pale kwa heshima zote, anaingia. Au sisi tunambeba tu hivi kama mzoga, bismillahi wa ala millati rasulillah, tunamuingiza, au sio? Kama kinavyopokea wa pale kinazaliwa na kelele kinalia, basi na vile vile atakapoondoka analia, lakini hatumsikii. Wanyama wote, viumbe wote wanamsikia isipokuwa binadamu na majini, wao hawamsikii vile anavyopiga kelele. Walaqad ji'tumuna furada, mmekuja peke yenu, kama khalaqnakum awwala marra, kama mulivyoumbwa na mkaletwa, mmekuja peke yenu vile vile. Ndugu zangu Waislamu, anatuambia Mwenyezi Mungu, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Tayari umo kaburini na ushafukiwa pale, unajua mwenyewe pale, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yale atakayokukuta pale. Sasa unatoka katika kaburi lako, fa idha nufikha fi sur, litakapopulizwa ilo baragumu, fala ansaba bainahum, usije ukadhani ukitoka pale tena utainuka na utawaona tena kina baba wapo, mama yupo, mke yupo, watoto wapo, ndugu, marafiki wote wapo. La, hakuna kitu. Fala ansaba bainahum, hakuna tena nasab pale, hakuna baba wala mama. Wala yatasaalun, wala hakuna atakayemuuliza mwenzake vipi habari za siku, ilikuwaje huko kaburini, kuna nini na nini. La, fala ansaba bainahum wala yatasaalun, hakuna yeyote atakayemuuliza mwenzake kuna habari gani. La yati yauma alqiyamati mimman ma'ak, huwezi kuja siku ya kiyama na ndugu zako na jamaa zako, utakuja peke yako wewe na matendo yako. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo ya kiyama mtu anakaribia amkimbie, sio anakaribia bali anamkimbia hasa ndugu yake. Ukimwona anakuja huyo, unaona oho, huyu atanikera, ngoja kwanza niitetee nafsi yangu. Wa ummihi, mama yako utamkimbia. Wa abihi, na baba yako utamkimbia. Wa sahibatihi, marafiki zako wote uliokuwa nao duniani utawakimbia. Kila mmoja utamkimbia. Ikiwa una marafiki waliokuwa wakikushawishi kwa ubaya, basi wote utawakimbia. Na ikiwa ulikuwa na marafiki waliokuwa wakikushawishi kwa mambo mema na kutenda mema, pia nao utawakimbia. Anasema Allah, likulli mri'in minhum, siku hiyo ya kiyama kila mmoja katika watu sha'nun yughnihi, atakuwa na jambo limemfika hapa zito, yeye mwenyewe anaona hana wa kumsaidia wala hawezi kuokoka, yuko tayari awatoe watu wa dunia nzima, msikiti wote huu wote waangamie, uokoke peke yako. Uko tayari kufanya hivyo? Watu wa dunia nzima uko tayari wote wafe, uokoke peke yako. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Ndugu zangu Waislamu, fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, hakuna nasab, familia yoyote itakayoweza kukusaidia katika familia yako. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema lan tanfa'akum arhamakum, katika hiyo siku ya kiyama usije ukadhani katika familia yenu yuko atakayekusaidia. Lan tanfa'akum arhamakum wala auladakum, wala watoto wenu msije mkadhani watakusaidia. Yauma alqiyama, siku ya kiyama, yafsilu bainakum, kila mmoja atakuwa upande wake, kila mmoja atakuwa akitetea nafsi yake. Wallahu bima ta'maluna basir, na mnayoyafanya hapa duniani Mwenyezi Mungu anayaona. Ikiwa unafanya uovu, basi shauri yako, Allah anakuona. Ndugu Waislamu, innahu mawqufun adhim la yughni fihi ahadun an ahad, ni kisimamo kizito cha hapo, hakuna mtu yoyote atakayeweza kumsaidia mwenzake kwa kitu chochote.
Hakuna jamaa wa karibu atakayeweza kumsaidia jamaa yake. Ikiwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hawezi kumsaidia mtu katika siku ile, itakuwa mimi na wewe tutasaidiana? Msikilizeni mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, anavyosema, ya maashara Quraish, anawaambia ndugu zake wa karibu mtume, enyi Makuraish. Sawa na mimi leo niwaambie, enyi Wapemba, enyi Wachaga, enyi Wasukuma, enyi Wazigua. Mtu akisema maneno kama hayo, halafu anasema anqidhu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwaambia Makuraish, anqidhu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, la ughni ankum min Allahi shay'a, siku ya kiyama siwezi kukusaidieni chochote nyinyi. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya bani Abdi Manaf, enyi, alikuwa anataja kabila moja moja katika ndugu zake wa karibu. Enyi bani Abdi Manaf, anqidhu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu na adhabu ya Allah tunakokwenda. La ughni ankum shay'a, siwezi nikakusaidieni katika siku ile. Leo hapa ndiyo nyinyi mnatakiwa mufanye, ili ikifika siku ile muweze kuokoka wenye wenu. Ya Abbas ibnu Abdul Muttalib, ewe Abbas mtoto wa Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum, iokoe nafsi yako, iokoe nafsi yako. La ughni anka min Allahi shay'a, siwezi kukuokoa katika siku ya kiyama kwa chochote. Ya Safiyata ammatu Rasulillah, ewe Safia ammi yangu, ammi wa Mtume, la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kukuokoa na kukusaidia kwa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Fatimata binti Rasulillah, ewe Fatima mwanangu, anqidhu nafsak, iokoe nafsi yako. Salini min mali ma shi'ti, niombe mali unayotaka, niombe chochote unachokitaka. La ughni anki min Allahi shay'a, lakini siku ya kiyama siwezi kukusaidia kwa chochote. Ikiwa mtume wa Allah anamwambia mwanawe na ammi zake na ndugu zake wa karibu hawezi kumsaidia mtu siku ya kiyama, nani atatusaidia siku ya kiyama? Kitakachotusaidia ni matendo yetu tunayoyafanya hapa sisi duniani. Ndugu Islam, hakuna chochote kitakachotusaidia isipokuwa amali zetu. Kwa hiyo lazima amali zetu na matendo yetu tuyafanye kwa ajili ya Allah. Lazima matendo yetu tunayoyafanya tuyafanye kwa ajili ya Allah. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna kunna nastansikh ma kuntum ta'malun, hakika sisi tunayaandika tu hayo mnayoyafanya. Kwa hiyo wewe fanya unachokitaka, ukifanya kibaya, ukifanya kizuri, Allah hana haraka, yeye anakuwekea tu, Allah anakuandikia tu. Na katika aya nyingine anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mtu anayoyafanya katika duniani rahina. Rahina ni kitu kuweka rehani, kitu kuweka rehani. Kwa sasa hivi kwetu sisi tunaitafsiri bondi. Mtu kuchukua redio yake akampelekea mtu au simu akampelekea, bwana, hebu niwekee bondi, nipe kitu fulani, baadaye nitakuja kuigomboa simu yangu. Kila unachokifanya saa hizi hapa duniani unaweka bondi kwa Allah. Kuna siku lazima utakwenda kuchukua mzigo wako, ikiwa mzuri, ukiwa mbaya. Ndugu Islam, tujihadhar sana na matendo yetu tunayoyafanya yasije yakatugeukia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna wa kutusaidia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, inna Allah jalla wa ala lan yatruka ahadan min as-su'ali yawm al-qiyamah فالجميع مسؤول. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala hatomuacha mtu yeyote siku ya kiyama katika hisabu, bali hakuna yeyote atakayesahauliwa. Kila mmoja ataulizwa kwa yale aliyoyafanya katika dunia. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifanye ambalo huna ujuzi nalo, wala usiseme ambalo huna ujuzi nalo, wala usiingie katika jambo usilokuwa na ujuzi nalo. Inna sam'a, hakika masikio, walbasara, na macho, walfuad, na moyo, kullu ulaika, vitu vyote hivi, kana anhu mas'ula, utaulizwa kimoja kimoja siku ya kiyama, vipi ulikitumia. Ndugu Islam, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan yatruka ahadan min su'al, hatomwacha mtu yoyote kumuuliza maswali. Fawarabbik, anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, na apa na Mola wako. Mwenyezi Mungu anaapa na Mola wako, lanas'alannahum ajma'in, tutawauliza yote amma, tutawauliza watu wote, amma kanu yaf'alun, yale waliokuwa wakiyafanya duniani, likiwa kubwa likiwa dogo, Allah atakuuliza. Madha yusalu nnas, watu wataulizwa kitu gani? Anasema Allah, fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, na apa na Mola wako watu wataulizwa yote waliyofanya, amma kanu ya'maluna, waliokuwa wakiyafanya katika dunia, kubwa na dogo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, satalqauna rabbakum fayasalukum an a'malikum, mtakutana na Mola wenu siku ya Kiyama na atakuulizeni matendo yenu mliokuwa mkiyafanya katika dunia. Kila mmoja aandae jibu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha sual, na hayo maswali atakayouliza Allah subhanahu wa ta'ala, laisa sualu isti'lamin au istifham, sio kuwa yeye haelewi atakauelewa kutoka kwenu, la, anayaelewa kuliko wewe unavyojielewa, sio kuwa haelewi. Bal huwa sualu alalimi alkhabir, ni maswali ya mjuzi mwenye habari za kila ulichokitenda na ulichokifanya. Hata kama wewe ushakisahau, basi yeye bado anakijua. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ala ya'lam, hivi hajui Allah subhanahu wa ta'ala, man khalaqa, aliyekuumba akakuweka sawasawa akakufanya alivyokufanya, wa huwa al-latifu al-khabir, atasahau alivyokuumba? Yeye ndiye mwenye mpole, mwenye habari za yote uliokuwa ukiyafanya. Unafikiri atasahau? Hawezi kuyasahau. Ikiwa sisi tutasahau, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala hayasahau. Ikisha atakuuliza tena ahadi ulizozibeba, ikiwa yeye ni kumwabudu na kutokumshirikisha na chochote, ahadi ulizozichukua baina yako na viumbe wenzako, ahadi za ibada ulizozifanya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aufu biahdi wa aufu bilahdi, natekelezeni ahadi mulizozichukua, ikiwa ni kwa Allah, ikiwa ni kwa viumbe wenzenu, basi nyie zitekelezeni, wala msende kinyume na ahadi hizo. Innal ahda, hakika ahadi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kana mas'ula, lazima zitaulizwa. Ahadi zote lazima zitaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tena katika sura nyingine, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, ikisha hiyo siku ya kiyama mtaulizwa juu ya neema mulizokuwa nazo katika dunia. Neema zote mtaulizwa. Nguo unazovaa utaulizwa umezipata vipi? Chakula unachokula utaulizwa vipi ulikichuma? Nyumba unaokaa utaulizwa umeipata vipi? Kwa pesa za nani? Kwa pesa zipi?
Magari na mali ulizonazo utaulizwa vipi umezipata, vipi umezichuma. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Usije ukadhani watakaoulizwa ni wale wenye majumba tuna mijipesa. La. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka nyumbani kwake akiwa na njaa kali kabisa. Akatoka kutafuta chakula, njiani akakutana na Saidina Abubakar Siddiq. Akamuuliza, ya Abubakar, ewe Abubakar, kitu gani kilichokutoa nyumbani kwako na wapi unaelekea? Akamwambia, ilionitoa nyumbani kwangu ni njaa, naenda kutafuta chakula. Akamwambia, akhrajaka alladhi akhrajani, kilichokutoa ndio hicho hicho kilichonitoa na mimi. Wanaendelea na safari mbele, wakakutana na Saidina Umar. Akamwambia, ya Umar, ewe Umar, kitu gani kilichokutoa nyumbani kwako? Saidina Umar akasema njaa. Akamwambia, na sisi imetutoa njaa. Kwa hiyo wakaenda kutafuta chakula. Waliingia, walifikia katika shamba ya Ansari mmoja, wakakaa katika shamba ile, wakawa wanazungumza. Baadaye wakapata chakula, wakaletewa chakula, tende na zabibu na vyakula vingine, wakala. Baada ya kumaliza kula, alikuwa akiwapa faida tofauti tofauti Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walipomaliza kula akawaambia, hadhihi hiya an-na'im allati tusalu anha yawm al-qiyama, hizi mlizokula, si unaona zabibu tu si unaona tende tu eh? Basi hizi mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, hadhihi hiya an-na'im allati tusalu anha, hizi ndio neema ambazo mtaulizwa. Sio lazima yawe makubwa na mijumba mikubwa tu, la, hata hizi ndogo ndogo utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, lazima tujiandae na maswali ambayo yataulizwa, na katika yatakaulizwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi lan tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta tus'al an umrihi fima afna, hautoondoka unyayo mguu wa mtu yoyote siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya umri wake ameupitisha vipi duniani. Na hilo swali moja linaibeba hadithi yote na maisha yako yote uliokuwa ukiishi duniani. Vipi umri wako umeutumia duniani? Sasa andaa jibu la kwenda kumwambia Allah vipi ulitumia umri wako, katika mambo gani, katika njia gani anazoziridhia Allah au alizokuwa haziridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko nyingine, lakini muda hauturuhusu kuzieleza zote. Tutosheke na hapo na tuyachukue hayo tuliyoyazungumza. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaingize katika vichwa na vifua vyetu ili tuweze kufanya kazi na tupate yaliyokuwa na manufaa katika khutba hii, ili tuweze kwenda kwa Allah salimina mutmainnin, tuwe na amani na tuwe na salama mbele ya Allah. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
الله أكبر.